Conflict ilipo. Ukishakuwa kiongozi unatengeneza conflict. Sawa, tunazungumza hapa.
Lakini huwezi kuwatoa moja kwa moja hawa watu kwamba waepuke.
Tunawatoa kwa sababu tunazungumzia Mwigulu ambaye yuko kiongozi wa Young Africa.
Sasa Kazumali,
Ndio tunachokizungumza.
Sasa yani sawa, sio
Issue ni kwamba sio timu fulani itafungwa au imefungwa au walifungwa na Yanga au hatuitaki Yanga ishinde. Mazingira yanatengeneza wasiwasi. Inaonekana kwamba linaweza likapangwa lolote. Kwa sababu
Nashuka dimbani kuwakabili Ihefu, mechi ambayo inasubiriwa kuona kile ambacho kitaenda kujitokeza. Kama ambavyo tulisema awali, Ihefu wamekuwa wakiwazuia sana Yanga Afrika kwenye mipango yao mbalimbali. Inawezekana hilo likawa hivyo, yes, kwa sababu wamefungwa na Ihefu mechi mbili
Na jana wamepata nani?
na ugeni pia wameupata.
Wamepata ugeni mkubwa.
Yes, kwa tunazungumzia kwanza kushinda kwa Ihefu, lakini pia na ugeni ndio kama hivyo.
Wa kufunga.
Daktari Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, ameenda kutoa salamu zake, au kuna lolote?
Na ni mbunge pia wa Singida huko.
Si mlezi wa timu, sio?
Ni mlezi wa Ihefu pia.
Ni mlezi wa Ihefu. Kwa hiyo au salamu ameenda kama nani? Kama mdau.
Mdau. Ameenda kuwaona.
Yes, ni mlezi wa Singida. Yes, ni mlezi wa Singida.
Ameenda kuwaona mlezi alijitambulisha, mlezi alikuwa ni anafahamika Dodoma Jiji, Mheshimiwa Anthony Mavunde mlezi, lakini huku mdau.
Kwa Singida
sio mdau, pia mjua ni mbunge wa Iramba Mashariki, Magharibi,
Magharibi.
Magharibi ya
ambao ni jimbo kati ya majimbo ya mkoa wa
Singida.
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 Kwa hiyo mdau kaenda kuiona timu ambayo sasa unajua ukisema inatokea Singida napata tabu kusema inatokea Singida.
Kwa nini?
Imeenda kucheza uwanja wa CCM Liti Singida. Lakini hawajai kusema kwamba ile timu sasa itakuwa ni wana Singida. Kwa sababu bado sinatambulika ni timu ya Mbeya.
Wewe hujui kama Ihefu imenunuliwa bana?
Sasa inakwenda kucheza pale kwa ajili ya
Mbona unataka kuleta maneno mengi mengi?
Ihefu imenunuliwa bana.
nani sasa?
Au Abdulrazak anaturudisha nyuma
Mbona Abdulrazak, mbona unataka tuanze nyuma?
Ihefu imenunuliwa Singida.
Ihefu imenunuliwa.
Abdulrazak.
Imenunuliwa iko Singida. Ihefu haijahamia Singida kwa bahati mbaya, imehamia kwa sababu imenunuliwa,
Abdulrazak.
mipango maalum.
inaishi Singida. Na ndio maana ile iliyokuwa inaitwa Singida sijui nini, Singida Big Stars haipo pale. Unaisikia Singida Big Stars tena pale?
Na yenyewe ipo imehamia Mwanza.
Sasa mbunge kwenda kutembelea timu inayotoka katika mkoa wake kama mdau, si ni jambo la
Iko Mwanza.
Hakuna dhambi, hakuna dhambi.
hamna kitu, hamna shida.
Iko hivi, dhambi ambayo wewe hujaielewa sasa. Na ndio maana ipo.
Kumbe kuna dhambi.
Na ndio maana tumetoka kuzungumza.
Sasa mwanzo wamesema hakuna dhambi lakini.
Si yeye kutembelea kama mbunge si dhambi, ila kwa sababu yeye ana kofia nyingine ndio dhambi inakotokea.
Ndio hiyo kasema hakuna dhambi.
Tumetoka hapa kuzungumza club licensing. Nimesema kamati ya leseni za vilabu haifanyi majukumu yake mengine ambayo ingepaswa kuyafanya ili kuhakikisha mpira wetu unasimamiwa kisawasawa.
Kama hiyo good governance.
Moja kati ya maeneo hayo ni good governance. Sawa? Huyu bwana unemtaja hapo, yes, ni mbunge.
Ndio.
Amekwenda kama mbunge, kama mdau, amealikwa, lakini ana cheo kwenye klabu nyingine anayocheza nayo. Yeye ni mjumbe kati ya wajumbe watano wa bodi ya udhamini ya klabu ya Young Africa. Sawa?
Ndio.
Wajumbe wa bodi ya udhamini wa Young Africa yuko Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni mjumbe, yuko Anthony Mavunde ni mjumbe,
Ambaye ni mlezi wa timu
lakini pia yuko
Abbas Tarimba.
George Huruma Mkuchika ambaye ni mwenyekiti, yuko Abbas Tarimba ambaye ni mjumbe, yuko na Mafatuma Karume naye ni mjumbe.
Mshika.
Bodi ya wadhamini ya Young Africa na wajumbe ina watu hao watano.
Tarimba umemtaja?
Nimemtaja ndio.
Sawa.
Sawa, wako watano. Sasa ni rahisi tu. Wewe ukishakuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini, wewe ndio mwenye hicho chombo. Hicho chombo wewe, yani wao wale wa board of trustees wale ndio wanamiliki mali kwa niaba ya wanachama.
Wanamiliki mali kwa niaba ya wanachama.
Yani Young Africa wanamiliki wao. Sasa wewe mmiliki wa Young Africa unaitwa kwenda unaitembelea timu nyingine ambayo inakwenda kucheza na timu yako. Maana yake hapo hao watano niliokutajia ndio wenye Yanga.
Nenda kuipa motisha.
Sasa jemedari, hapo na kuna swali kidogo.
Twende kidogo kidogo basi kwanza.
Kwa sababu tulizungumza na mwenyekiti wa CEO wa bodi. Alichosema yeye amuoni Mwigulu Nchemba kokote.
Almasi Jumapili Kasongo.
Almasi Kasongo, samani, amuoni kokote. Tulikuwa na rais wa TFF hapa akasema unajua shida ni kwamba kisheria hao watu hawaonekani kokote.
Wapi? Wako kwenye Board of Trustees waonekani kokote.
Kisheria no.
Kwenye Yanga ni sawa.
Kisheria.
Nazungumzia kwenye upande wa Ihefu na wakati huo wa Singida.
Ngoja basi nisikilize kwanza. Ndio maana mimi ninachotaka kukisema nikakwambia tulia, usiwe na haraka. Hao ni viongozi wa Yanga kwa sababu wao wako kikatiba.
Sawa.
Umenielewa? Umeelewa sasa hapo?
Huko kote kwa sawa.
Una wasiwasi kwamba hao sio viongozi wa Yanga au hauna wasiwasi?
Ni wenye mali ya Yanga, ulisema siku moja hapa.
Una wasiwasi? Huna?
Sina wasiwasi.
Sisemi mimi, inasema katiba.
Sina wasiwasi.
Usininukuu mimi.
Sina wasiwasi.
Inasema katiba ya Young Africa nayo.
Sawa.
Sawa, huna wasiwasi.
Ndio.
Sasa wewe una timu yako. Kesho kutwa timu yangu mimi Kazumari Sports Club naimiliki mimi, ndio
Hivyo hivyo ndo mmiliki.
nataka kuja kucheza na timu yako siku moja mbili kabla ya kucheza na timu yangu, mimi mmiliki wa huku nakuja kuongea na wachezaji wako. Hapo ndipo unapotengeneza conflict of interest. Nimefuata nini? Kikitokea kitu chochote, na huu mpira ni mchezo wa ushindani. What if kinatokea kitu chochote kiwanjani? Hatusemi kitatokea, hatusemi kwamba kimetokea, hatusemi kuna kupanga matokeo, lakini unajiweka katika mazingira hatarishi. Unanielewa? Hapo ndo conflict ilipo. Yes, aitwe siku Singida, hiyo inaitwaje? Ihefu inacheza sijui na Ndanda, inacheza sijui na nani, hakuna anayejali. Sawa, lakini wewe kuna timu, wewe ni mdhamini wake, alafu ndo unacheza na timu hiyo hiyo, unaenda kuingia upande wa pili. Hiyo yani sidhani kama inahitaji kuwa na kufika chuo kikuu, sidhani.
Hivi yani kwenye mtazamo huu anaotoa jemedari. Si, yani mimi napata shida kwamba no, ndio maana nataka niiweke hivi.
No, unajua
Labda mimi nina shida sehemu.
Kwenye huu mtazamo anaotoa jemedari. Yani najaribu kuwaza yule anayefanya hivyo hajui kama kuna hiyo sintofahamu ambayo inaweza ikajitokeza.
No, shida moja tu.
Anaweza kaa ajui.
No, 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 no.
Anaweza kaa ajui.
Kweli?
No, no, subiri. Si shida yetu ni moja. Tumezichukua Simba na Yanga, tumeziweka mioyoni kwetu. Tunazipenda kulikoni vitu vingine. Matokeo yake
Yani tunazipenda kuliko tunavyoupenda mpira wenyewe.
zinatupa upofu. Zinatupa upofu kiasi kwamba yani tuko lazi kwa jambo lolote lililokute zuri Simba au Yanga unaoipenda kulikoni kitu kingine. Matokeo yake unakuwa kipofu.
Unajua jemedari,
Unanielewa? Huwezi kuona jambo zuri hapo mbele au jambo baya hapo mbele, isipokuwa lolote zuri liwe Yanga au liwe Simba. Ndio maana Waswahili wanasema ukipenda chongo, yani
Ukipenda sana.
Kuna msemo wake. Endelea kuukumbuka. Jeff, tumalizie.
nasema
mimi hii issue na
nitoka bwana, sijui ukipenda si chongo uita
Sawa, sasa utakumbuka.
kuna mtu atakutumia message
chongo si uita
Kengeza
atakukumbusha.
kengeza Yani
sijui.
Hii ni issue ambayo kwangu mimi naweza nikasema nikaiweka kwenye eneo la integrity, uadilifu. Unajua moja kati ya mambo ambayo FIFA inapambana nayo kwa wakati huu ni kuhakikisha kwamba football ina integrity ndani yake, na tumepitia kipindi maestro ambacho integrity kwenye mchezo ilipotea. Unakumbuka Sepp Blatter ana step down siku chache tu baada ya kuchaguliwa tena. Kwa hivyo issue za integrity zimekuwepo, lakini
Sawa, tunarudi hapo kwenye lakini. Jeff Lea, asante sana mwanamichezo kwa kuendelea kuwa nasi.
TikTok Capital E.
simple tu ni sawa.
Mshenga, nimekuelewa, ila ningependa nimfahamu kijana.
Hilo halina shida mzee wangu, kijana amejipanga.
Haya kijana, elimu yako?
Mimi kidato cha nne.
Kidato cha nne, kazi ipo. Na unajishughulisha na nini?
Mwambie boda boda.
Kijana, huna haja ya kunong'oneza bwana. Nimekusikia vizuri tu. Ila maadamu mmependana hakuna shida. By the way, nina kaswali kingine. Je, wewe ni mmoja wao?
Anamaanisha nini?
Anaulizia kama ni mmoja wa waliochanja.
Aha, kumbe. Baba, mimi nimechanja toka mwaka jana.
Sawa, hapo umenifurahisha. Maana bora ukose vyote nitakuvumilia kuliko kukosa chanjo ya corona. Bila shaka utakuwa umepata na booster pia.
Kiukweli hapo bado babangu, ila mimi na mwanao tunapendana.
Basi nenda kachome chanjo ya booster ndio tuendelee na taratibu nyingine.
Chanjo ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia sehemu ya elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani.
91.3 EFM Mwanza.
Sawa, bado tuko hapa mwanamichezo na tunaangalia hili la Daktari Mwigulu Nchemba na kile ambacho amekifanya kwa maana kutembelea timu ya Ihefu. Na Jeff ulikuwa unaendelea kuzungumza.
Unajua jemedari Na Maestro na Abdurazak wote hapa mna experience. Mimi nitakachofanya ni kuwakumbusha tu. Unajua hivi vitu vimetoka mbali, na kama ambavyo huwa tunasema kwamba Mwogo Mchungwa na msemo wake mmoja anakuambia donda la kichwani mkaguzi mkono. Na mtu ambaye anaficha ugonjwa siku zote kifo umuumbua. Na ni kwa sababu tumekuwa tunavumilia matukio ambayo yanaonyesha dhahiri bin shahiri kwamba mpira wetu umepoteza integrity, na ndio leo hii tuko hapa. Sawa. I'll remind you guys kwamba kuna wakati na nataka niwakumbushe Faisal Salum alifikaje Yanga, kama mnakumbuka. Mnakumbuka style aliyofika Yanga?
Yes, alitolewa kama zawadi.
Faisal Salum alisajiliwa na Singida akitokea JKU.
Basi unakumbuka basi.
Akaenda Singida hakucheza mechi.
Yeah.
Sawa. Akatolewa Singida. Sasa hakuna cha swala la kukumbuka. Akatolewa Singida Akapelekwa Young Africa bila kucheza mechi yoyote.
kama zawadi.
Okay.
Umeelewa?
Na kutoa mfano mwingine mdogo.
Nakumbuka.
Natoa mfano mwingine mdogo. Yusuf Macho Musu alisajiliwa na Sigara. Akaazimwa Young Africans kwenye CECAFA. Nadhani mkumbuka ya Mwanza.
Huko sio lengo, sio lengo.
Moja kwa moja akaondoka.
Kama zaidi tu ya hapo, unajua huwezi kumlaumu mtu kwa hisia. Yaani wewe Tunu unaipenda Liverpool, ndio hisia zako zilivyo. Mimi siwezi kukulaumu kwa hisia zako. Kila mtu anaruhusiwa kuipenda klabu ambayo iko moyoni mwake, lakini when unajulikana kabisa kwamba una affiliations na klabu fulani, alafu bado wewe ni non shabiki wa klabu fulani, na kwa mfano imetokea kwenye dabi labda hiyo timu imeshinda, without any form of shame unaonekana umepiga picha zina trend na watu wanafurahia tu hivi vitu, sawa. Lakini nataka niwakumbushe tukio lingine ambalo lilitokea mwaka hii, sasa ni mwaka juzi, sawa. Ilikuwa tarehe ngapi ile? Tarehe hii ilikuwa ni
Achana na tarehe, tuendelee Jeff.
Kwa 28 Disemba 2022. Kuna mechi ilikuwa inachezwa ya Prisons na Simba. Alafu kuna kampuni moja ambayo inawasaidia Prisons, ambayo ina affiliations na kampuni nyingine ambayo inasaidia kwenye klabu nyingine. Wakaahidi kwamba bwana akishinda hii mechi kuna zawadi tutatoa. Of course ni issue ambayo watu waliichukulia poa poa, lakini when you dig deep hakuna integrity, kwa sababu just imagine Oruma leo hii mimi na wewe kwa mfano ni ndugu. Sawa, mimi nina kampuni kubwa na wewe una kampuni ndogo. Mimi nakupa tu maelekezo kwa bwana, hawa jamaa wanacheza na wapinzani wetu, hebu toa ahadi. Of course ni kitu cha kawaida ambacho sisi tushazoea hayo maisha, lakini itafika siku haya mambo yatafika mbali, mtu ataingia kambini, ndio kama hivyo sasa yaliyokuja kutokea kwenye mchezo huu dhidi ya EF. Lakini kwa sababu tunazidi kuyalea, nataka nikukumbushe mbali zaidi kihistoria kwamba kuna wakati Simba wanakaribia kushuka daraja, waliwahi kusaidiwa na wenzao wasishuke daraja. Kwa hivyo haya mambo kama yakiachwa yaendelee, tusilalamike kwa sababu wenyewe tunashiriki kiwazi wazi kupunguzia mpira wetu integrity.
Wilson Oruma, na ndio maana awali nikauliza, anayefanya hivi hajui kwamba anachokifanya kinaweza kuleta sintofahamu? Anajua.
Yeah.
Na anafanya kwa mlengo, yani kwa lengo lipi hasa? Unaweza ukajiuliza mara mbili. Labda kwake yeye anaona kwamba ninavyofanya hivi ni sawa, labda kuna faida ambayo naitegemea kuipata na vitu vingine vingi katika mpira wetu.
Yeah, mimi binafsi pia nakukubalia. Unajua sometimes tuko hapa, sawa. Tuko tunafikiria kwamba hawa watu hivi vitu ambavyo tunavisema hawavijui kabisa. Unaelewa? Lakini mimi nina imani kubwa kwamba vitu vingi ambavyo sisi tunavijadili hapa, vitu vingi ambavyo tuna maswali navyo, kwa sababu sometimes maswali mengine yanakuwa ni maswali ya kawaida tu. Yaani unawaza hiki, yani kwa uelewa wangu au hiki kilihitaji elimu kubwa ya kiasi gani kuweza kukijua, au nafikiria kwa mtu huyu na elimu alionayo, uelewa wa mambo alionayo, yani inawezekana vipi hawezi kuona hiki kitu ambacho mimi nakiona. So mimi nakukubalia kwamba hawa watu hivi vitu kwa ukubwa, yani kwa asilimia kubwa wanavifahamu, lakini tumechukua kwamba kwa mazingira ya mpira wetu, sawa, ngoja tuache hivi vitu viende kama vilivyo, kwa sababu kuna vitu kwa hakika tunajua kwamba hili Hili ni kosa. Tumezungumza hapa kuhusiana na issue kwa mfano za club licensing. Tumesha kuzungumza hapa kuhusiana na issue za timu kumilikiwa na taasisi moja. Sawa? Tumeshazungumza hapa kuhusiana na issue ya TAMISEMI kumiliki sio KMC, Dodoma. Tumesha kuzungumza.
Wizara ya Mambo ya Ndani.
Yes. Tumesha kuzungumza kwamba hivi vitu itafika hatua huyu mtu mmoja anahitaji matokeo, inaweza kuwa ni changamoto. Unaelewa? Sasa hivi ni vitu ambavyo unaamini kwamba watu ambao wako kwenye mpira, watu ambao wako kwenye hii sehemu, mbona ni vitu vya kawaida tu wao kuvijua, lakini wanaviacha viende. Sawa? Pengine kwa faida ambazo wao kwa wakati huo wanaziona kwamba kwa nyakati pengine tulizonazo sio wakati wa kuweka labda sheria ngumu sana, sio wakati wa kukamuana sana, ngoja tuende kwa mazingira yaliyopo, kwa mpira wetu hivi ulivyo. Sawa? Ngoja tuende, pengine labda tukifika huko mbele ndio itakuwa wakati wa kukamuana sana, yani sheria ziwe ngumu zaidi, kikiwa hivi unashika sana.
Yeah.
So kwa wakati huu ni kama soko limefunguliwa.
Kwamba tunashindwa kukazia hapo au kukamia kutokana na mpira
Sisi twende tu, yani unajua
Yeah.
kwa mazingira yetu tulionayo.
wetu pia jinsi ulivyo.
Mimi labda unitokee nipandie ulipofikia hapo. Tujiulize watu wote hapa sisi tujiulize. Kwanza where is this coming from? Hii inatoka wapi? Sio? Hii inatoka wapi? Hiyo ni moja. But second, nani anapaswa kuanzisha labda uchunguzi kwenye baadhi ya vitu kama hivi?
Labda wakati tunajiuliza kiungo mkongwe, sawa, wakati tunajiuliza kwa sababu hii hoja tumeshakuwa nayo hapa, na pia tulikuwa na rais wa TFF hapa na alitoa majibu hapa.
Ngoja basi.
Nini?
Amba tunayozungumza leo haya. Tumeshakuwa na rais wa TFF hapa.
Akutoa majibu kuhusiana na swala kama hili lililofanyika kwa Mwigulu.
Kwa mfano Wilson akazungumza swala la vilabu.
Nani? Abdurazak. Hapa swala tunalolizungumza ni swala la mjumbe wa bodi ya wadhamini Young Africa kwenda kwenye kambi ya Ihefu.
Sasa ngoja jemedari, Sawa. Ngoja.
Alitoa ufafanuzi wowote rais wa TFF kwamba unaruhusiwa mtu kuwa mjumbe wa udhamini bodi hii na ukawa una timu nyingine huko upande wa pili? Yeye alizungumza kuhusu sheria zinazounda halmashauri kuhusiana na timu za halmashauri.
Basi.
Sawa.
Akazungumza kuhusu sheria zinazomiliki timu kwa mfano za taasisi kama za jeshi.
Nataka
Anasema kuna kitu sheria. Hapa tuzungumzii sheria, ni good governance.
Sawa. Ngoja Maestro malizia.
Ndio, jemedari, mimi ndio swali langu lilikuwa linakuja. Nani yuko suppose kuanza kuzungumzia hii kitu kwenye taasisi zinazohusika? Ndio maana kuna swali lilikuja likauliza kuhusiana na kamati ya leseni ambayo inaongozwa na wataalamu kabisa, watu ambao ni expert, wana elimu ya hii kitu. Nani ambaye anapaswa kuchokonoa hii jambo? Ni sisi katika industry ya media moja wanahusika.
Au do we think kwa hakika wao hawajui?
Do we think kwamba hichi kitu ambacho labda tunakiangalia sisi kwa mtazamo, kwa maoni, maki sisi kazi yetu ni kutoa maoni, sio kuangalia kitu tunachokiona. Do we think wao hawakifahamu? Au hiki kitu wao kinatakiwa kianzie wapi? Au vitu vya namna hii kurekebisha hali hizi zinazotokea kama hizi inatakiwa ianzie wapi? Sio, umeelewa vizuri eh? Hawa walioko ndani ni kina nani? Kazi ambazo zimeainishwa kupitia kamati hizi ambazo zimeweka ni zipi? Sio, umeelewa vizuri? So to me nasema kwamba ifikie hatua sasa kukuwa kuna possibility ya kuweza kukaa chini na kutengeneza, wanasema sijui niseme nitumie neno zuri, kitimoto eh? Hebu tukae tueleweshane, watueleweshe hawa ambao wamepewa no, not this thing, not this mdahalo, wamepewa mamlaka za kufanya kitu.
Au unataka mdahalo?
Sio kama jemedari unanielewa ninachosema kwamba kamati yenu inatakiwa ifanye kitu gani baada ya kuwa inasikia hivi vitu.
Maestro. Kamati inapoundwa inapewa na hadidu za rejea.
Hadidu
Nyinyi majukumu yenu ni nini?
haya haya na haya.
1 2 3.
Na kwa mfano kamati ya leseni za vilabu, sawa, wana regulations za hapa, wana regulations za CAF ambazo walituliziamendi ili ku accommodate mazingira yetu hapa ndani. Kamati ya leseni za vilabu ndio kamati inayosimamia mambo haya tunayoyazungumza hapa, sawa sawa.
Ukutaja kwa sababu hii kamati ni ya nani? Hii kamati ni ya TFF. Kwa sababu tutataja TFF ambao TFF wao, kwa sababu katibu mkuu na secretariat hawezi kufanya kila kitu, ndio maana rais wa TFF amepewa mamlaka ya kuunda hizo kamati, standing committees, na wanaochaguliwa mle, wanaoteuliwa, hizi kamati ziko huru na wanakuja ni experts.
Hizo standing committees. Ni experts.
Kwa mfano kama hii inahusiana na mambo ya kisheria mengi, na juu yake kuna kamati ya rufaa. Ikitoa maamuzi hii, ikitokea kitu chochote, juu yake kuna kamati ya rufaa ambayo ilikuwa mwanzo mwenyekiti wake alikuwa no waziri wa sasa wa sanaa, utamaduni na michezo Ndumbaro.
Ndumbaro.
Wakati mimi niko pale ni katibu wa kamati na mwenyekiti alikuwa Lloyd Nchunga. Huyu Emmanuel Matondo alikuwa makamu mwenyekiti wa hii kamati. Kwa hivi vitu vipo, na tulikuwa nyuma huko tulikuwa na miaka 4 sijui ya kufanyaje, sijui tulikuwa sasa kuimplement.
Kwa hiyo Kazumari kwa hiyo unatuhakikishia kwamba Matondo ni mtu mwenye weledi wake, ni mtu mwenye uwezo wake.
Hivi vitu vipo, watu hawafanyi kazi zao
Kwa sababu umefanya naye kazi.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo responsibility ni ya
Na mimi nimefika mpaka nyumbani kwake kabisa, he's a smart guy. Lakini sinashindwa, sijui kwa nini wanashindwa kufanya majukumu yao.
na hii
Haya ni mambo ya kamati ya leseni za vilabu. Full stop.
Kilichonishangaza ni kimoja tu.
Hawafanyi watu.
Tunakuja kukizungumza hapa, si tunazungumza kama hivi. Na inawezekana ikawa ni mara moja, mbili, tatu, na Abdulrazak mwisho asema bado tunazungumza mara moja zaidi mara hivyo.
Au zaidi.
Je, wanaohusika na hiki ni kina nani? Wanatakiwa waanzie wapi?
Kama hakuna mtu anakuja kulizungumza kiungo, ina maana kwao wanaliona liko sawa, na ndio maana tunabaki na kauli ya huruma kusema kwamba tunaenda na mpira wetu tunavyotaka.
Kile kama ina maana liko sawa sawa.
Kwa sababu kungekuwa na changamoto, ina maana kuna kauli zingekuja zingetolewa na hata uongozi pia wa mpira, lakini hakuna lolote.
Labda kidogo ni kweli
Manake pale tumezungumza kwamba kamati hizi president ndo anazichagua au wanamwakilisha president.
Wanamwakilisha
So anaonekana kama hufanyi kazi vile ambavyo tunataka. Manake mtu huyu tunataka muondoe.
kabisa.
Sawa, Wilson, labda kidogo
Wamemwangusha president.
Yes, wanamwangusha.
Mheshimiwa Mwigulu amekwenda kuwatembelea Singida kama mdau. Ni Ihefu kama mdau, ni mtu wa Yanga.
Ihefu
Yanga na Ihefu wamekaa kimya. Maanake Yanga na Ihefu wanaelewa kinachoendelea.
ndio wote hao, sio kwamba
Wamekaa kimya.
Wilson,
hawajui.
Sasa walitakiwa kusemaje?
yani kuna mengi yakitokeaga mambo kama haya, mtu akienda kutembea hata airport tu akionekana kelele huwa zinaanza, unasikia huku unasikia huku. Yaani kitendo
Hawajakaa kimya, hawajakaa kimya.
alitakiwa kulalamika kati ya Yanga na Ihefu ni nani hapa? Yaani ambaye atendewe haki hapa.
No, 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 usimchague mtu wa kulalamika kwa sababu hili ni swala la jamii nzima. Yaani wewe huwezi kufanya kosa ukachagua huyu uliyemkosea ndio alalamike peke yake.
Kwenye jamii. Sawa.
Mpaka picha wamepiga naye picha kabisa, yani si kwa maana wanajua wanachokifanya.
Umeukosea mpira, umekosea taratibu. Nakwambia ngoja basi, ngoja nikusaidie sasa.
Sasa point yangu, Yanga na Ihefu, huyu ni wa Yanga anakwenda kuona Ihefu na mechi inakuja inapigwa leo.
Kanu
Yanga na Ihefu wote wako okay.
Na picha wamepiga, ndio hicho ninachosema, picha
Hakuna yoyote ambaye
Iko sawa.
imepigwa, hakuna shida.
analalamika, labda wote wameona sawa tu.
Hakuna shida.
Ndio hiyo swali langu, iko sawa kwao.
Yes.
Yanga na Ihefu hawana shida.
Wote, yani wote, wewe hakuna shida.
Hakuna shida.
Na wanacheza mechi leo.
Hakuna shida.
hakuna shida. No, no, mnaposema hakuna shida maana yake nini?
Tukacheki mpira.
Hakuna shida kwa maana kwa upande zao wao mbili, kwa maana ya Yanga na
Si hakuna ambaye analalamika.
No, shida ipo, msiseme hakuna shida.
Ihefu.
Nani kasema?
Shida ipo kwetu sisi wa nje jemedari ndio
Ambao tunaona.
Sio shida ipo, hii shida ni kwenye mpira,
tunaona kuna shida. Yaani hujaelewa
Yani kwa mfano,
sio shida ya wao.
kinachozungumzwa hapa.
yani Kazumari iko hivi, kwa mfano tushe kuona hapa
Kwa mfano huo sasa, mfano wako shikilia, alafu tutarudi na huo.
No, no, ngoja turudi kwanza, ngoja turudi.
Kuna mfano Wilson Oruma, wewe ndio umeishia kwenye mfano alafu unaondoka tena.
Yaani
Yaani hoja alikuwa hajamaliza, alafu yeye ndio wa kwanza kuinuka wakati tunataka kumalizia hoja ili tuweze kufanya mambo mengine.
vijana bana.
Mzee,
Ulikuwa na mfano mzee.
Vijana, hivi kijana rafiki yangu.
Tumalize.
mzee kashanitoa njiani, mfano mimi hata nishausahau.
Unaona kazi.
Ngoja nimekutoa vipi njiani?
Mzee umenitoa.
Aya, mlotoana njiani mkumbushane.
Au ungemuuliza njia ipi?
Ngoja, haya swali nimemtoaje njiani? Ni njia gani?
Ungemuuliza njia ipi?
Yeye amesema mtu njiani, anasema mlotoana njiani mkumbushane.
Wakati tutakumbuka huo mfano, labda Jeff nikusikie, tumezungumza kuhusiana na haya ambayo tumeyazungumza, lakini twende kwenye mchezo wenyewe sasa.
Naam. Yeah. Yeah.
Ihefu wamekuwa wakiwa nyumbani kwao kule wanawafunga Yanga, wakati mwingine wakiwa kwa Mkapa au viwanja vingine nao wanapoteza.
Naam.
Tunakwenda katika mchezo huu, tunaenda kuuona mpira, tunakwenda kuuona huo upinzani, kwa sababu wasiwasi.
Upinzani ule ushakufa tayari. Ushakufa tayari upinzani.
Nimecheka kama mazuri.
Ihefu yani
Kulaz.
Jeff, kuna Mecky Maxime pale.
kwa hiyo kama kuna Meki Maxime.
Ambaye kwenye picha yumo.
Kwa hiyo kama kuna Mecky Maxime.
Nimekukumbusha tu. Tuendelee.
Yani kwa kifupi usitegemee kuona tena Ihefu ikiwa inaisumbua Yanga vile ilivyokuwa inaisumbua. Na hii haimaanishi kwamba kwa haya tunazungumza, hapana. Mimi naamini tu Yanga imekuwa bora kuliko ilivyokuwa siku hizo zilizopita, kwa hiyo Yanga watashinda.
Tubiri kwanza, kwani alivyokuwa anacheza na anafungwa na Ihefu Yanga haikuwa bora?
Wakati ule Ihefu alikuwa ameweka.
Lakini no, let's
Tubiri kwanza ndio nasema haikuwa bora.
Yaani mimi nimeenda kwenye point yako kusema kwamba Yanga kwa sababu ni bora anaenda
Tuzungumze wenyewe mimi na wewe.
Kufungwa ngoja.
Wakati ule Ihefu nani alikuwa anaimiliki?
Tu. Mbona unaongea taratibu?
Eh?
Ana
Sasa hivi tuzime mic, tuzungumze wawili.
Nimwambia nataka tuzungumze mimi na yeye tu.
Mzima microphone.
Au ungesema basi chatini kama vile.
Kwa nini Tukubaliane kwamba mimi na tukubaliane Yanga bora.
No, mimi eh?
Tukubaliane Yanga ana timu nzuri.
Definitely.
Hata wakati anafungwa
Na
Yaani ndio maana mimi nimebaki pale pale.
Kufungwa kama anafungwa Ihefu,
Kwamba Yanga ubora wake huwezi kubadilika kwa sababu ndio ile ile ambayo ilikuwa pia
kufungwa
yes,
inafungwa.
kama anafungwa Ihefu no story.
unajua
Kwa sababu Young Africans wako bora.
they've got quality.
Pia they've got quality.
Na hata walivyofungwa ndio maana pale pale hata walivyofungwa na Ihefu Yanga ilikuwa bora.
Na ndo mechi iliyofungwa ndo mechi ambayo Young Africans
Ndio maana ikawa story.
Kuna
walifanya rotation ya wachezaji 8.
mtu ananitumia message.
Na ndio maana ikawa story.
Anasemaje?
Yes.
Mimi sitaki hii message kuiamini.
Hiyo rotation ngoja kwanza. Hiyo rotation wanaoifanya Yanga Afrika haibaki kuwa bora.
Ha?
Hiyo rotation ambayo wanaifanya Yanga Afrika, rotation wanaoifanya Yanga Afrika haibaki kuwa bora, kwamba wanafanya rotation lakini bado wanaendelea kupata matokeo mazuri.
Ah, si ndo hiyo moja waliofanya kwenye huo mchezo dhidi ya Ihefu ndo walipoteza, kwa sababu kwenye raundi ya kwanza Young Africans wame drop alama 5
Lakini hiyo hapo walivyofanya rotation hiyo ilikuwa mechi ya pili wanafungwa. Ile ya kwanza kuna rotation ipi ilifanyika?
ya kwanza ya msimu uliopita.
Wa nyuma.
Ni ule ambao walifungwa pia na
Yes,
Lakini jamani
Ihefu.
unbeaten ile.
timu ilikuwa bado bora Young Africans.
Huh?
Bado ilikuwa timu bora. And that's why story ilikuja, watu ilizungumzwa sana story. Ndio yaani unajua wakati mwingine timu inakuwa bora ukiifunga ndio inakuwa story. Kama haijafungwa ina maana bado haiwezi kuwa big story. And that's why ile story ilikuwa ya Ihefu kaifunga Yanga ikawa story, ikawa muda mrefu inazungumzwa ile.
Yeah.
Ni kwa sababu hiyo bado Young Africans walikuwa bora na nadhani sasa hivi wamekuwa bora zaidi ya kuliko msimu.
They've got quality. Kwa mfano kwenye unajua changamoto sasa hivi ambayo naiona kwa Young Africans ni kwamba kuna complacency ambayo wanaweza wakaipata kulingana na mazingira ya table.
Tena zaidi got qualities.
Sawa? Kwa sababu kwa mfano sasa hivi ukiangalia bado kuna gap la alama 7. Si ndio? So ni kama Young Africans wanahisi bado tunaweza tukadrop hata tukafunga mechi moja au tukatoka sare, still bado tukaa kwenye nafasi.
Nzuri ya kuelewa mwelekeo.
Kwenye mechi iliyopita ya Namungo, kwenye kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa off, off, unajua hakukuwa na intensity, slope passes zilikuwa nyingi, yani unakuta pass hata ya mita 2 mita 3 bado ilikuwa inapotea. Na hata
Yo, Namungo ilikuwa na plan nzuri ya 45 minutes.
no, they've got a plan, lakini wao Young Africans, hata mwalimu alizungumza, mwalimu Gamondi akaulizwa ni kitu gani hasa ambacho kilibadilika kwenye kipindi cha pili, akasema kipindi cha kwanza ni kama timu walikuwa whatever tutakavyoweza kucheza hii mechi sisi tunashinda tu, umeelewa?
They had good plan. Yeah, good.
Lakini kipindi cha pili intensity ilikuwa pale, intensity wakati Young Africans wana mpira sawa, namna ambavyo walikuwa wanapasiana, movement, intensity, timu ikiwa haina mpira. Ndio maana unaweza kuona kwa mfano bao ambalo amefunga Mzize, alifanya pressing kwa nani, kwa Derrick Mkombozi, fanya pressing kawini mpira akaenda kufunga. So inaweza ikatokea Yanga wakawa wamepunguza kasi yao kulingana na hayo mazingira ya table. Umeelewa? So ni kuviomba vilabu vingine visiendelee kupoteza mechi, hasa kwa mfano mpinzani kama Simba. Yaani Simba na yeye aendelee kushinda. Gap angalau liendelee kubaki kuwa alama 7 ili tuweze kuona kiwango cha Young Africans kwenye vipindi vyote na kwenye mechi zote.
Kuna swali hapa kwenda kwa Jemedari mahsusi kabisa.
Naam.
Jemedari.
Naam, karibu.
Mr. Babs anasema Tunu muulize Kazumari. Mwigulu katembelea kambi ya Ihefu. Anasema Mwigulu katembelea kambi ya Ihefu. Je, ikitokea Yanga kafungwa, tuseme Mwigulu alienda kuwafanyaje Ihefu? Pia kuna timu takriban 5 zimefungwa na Yanga goli 5-5 ikiwemo Simba. Hizo timu zote wamiliki wake wapo na maslahi ya Yanga na hizo na walizitembelea kambini kabla ya mchezo. Lakini pia mkumbushe injinia alienda kwenye kambi ya Ahli kule Misri kabla ya mchezo wa marudiano na Yanga ilifungwa. Kulikuwa na mazungumzo yote kati ya injinia na Ahli?
Muda hautoshi. Unaona muda pale.
Lakini umepata picha eh?
Wacha turudi.
Tukirudi utamjibu.
Unajua kwa nini tunaburuzwa mawazo kama hayo?
Watanzania reasoning yao ni ndogo mno. Watu hawajui mambo kwa undani wake. Yaani wanafananisha vitu tofauti na vilivyo yani.
Yani tunachukulia mambo kwa juu juu mno yani.
Unachukua mambo yani tofauti anavyofananisha na jambo lilivyo.
Sawa, tarudi hapa ili uweze turudi kumjibu bwana Mr.
Wacha turudi tu mwelekezi. Twende swali moja moja.
Voice. Niulize hujasikia.
Swali moja moja. Twende na moja baada ya.
Anasema tu numuulize Kazumari, Mwigulu katembelea kambi ya Ihefu. Je, ikitokea Yanga kafungwa tuseme Mwigulu alienda kuwafanyaje Ihefu?
Sasa hiyo haiondoki.
Yaani Ihefu wameshinda.
Anauliza jemedari jamani.
Yana na huyu anauliza kwamba Ihefu wameshinda. Yes, Ihefu wakishinda hiyo dhambi iliyopo hapo haiondoki na kitu chochote.
Aise.
Yaani inaondoka na nini? Yaani watu wanapaswa kuelewa kwamba
Na Kazumari, sorry. Na hata kama Young Africans wakishinda leo, mimi I don't see it itakuwa ni kwa sababu ya hiyo dhana, lakini hiyo dhambi bado haiwezi kutoka.
ikaondoka.
Yaani kwa sababu Young Africans msimu huu kazifunga timu nyingi tu.
Yaani unajua Watanzania mimi sijui
Sawa?
Na hiyo imekuja
Kwenye mechi 17 Yanga ameshinda mechi 15.
na hiyo unayosema.
Si umeelewa? Hii dhana ambayo tunaiona kwa Ihefu haipo. So still Young Africans leo anaweza kumfunga Ihefu kwa quality ambayo wako nayo, lakini still hiyo dhambi inayozungumzwa bado ikawepo tu.
Na hiyo ya pili sasa. Hiyo ya 5-5 amesema pia hapa kuna timu takriban 5 zimefungwa na Yanga goli 5-5 ikiwemo Simba. Hizo timu zote wamiliki wake wapo na maslahi ya Yanga, na hizo walitembelea kambi kabla ya mchezo.
Kwani
Yaani wale waliofungwa 5-5 na Yanga.
unajua huyo ni mshabiki sawa, ambaye haelewi hata hoja kwenye hichi tunachokizungumza ni nini.
Ese. Ni nini?
Issue ni kwamba sio timu fulani itafungwa au imefungwa au walifungwa na Yanga au hatuitaki Yanga ishinde. Mazingira yanatengeneza wasiwasi. Inaonekana kwamba linaweza likapangwa lolote, kwa sababu hata Ihefu msimu uliopita sio waliwafunga Yanga na walivyokuja Taifa sio walifungwa.
Yeah.
Kwani kulikuwa na shida yoyote? Nani ametembelea kambi gani? Kwani timu Mwigulu si alikuwa mlezi Singida huko, siku inafungwa kila siku.
Hakukuwa na hiyo hiyo.
Kuna mtu alishawahi kuuliza? Sawa, shida ni moja tu. Leo Mwigulu yeye ni mdhamini wa Yanga. Alafu nimwambie kitu kimoja, nimsaidie. What if Mwigulu angeenda zake kutembelea ile kambi, asingepiga picha yoyote kaenda mtandaoni? Nani angejua?
Nobody.
Nobody angejua, si ndio?
Unatakiwa kujua.
Shida ni kwamba walioko naye, wanaomsaidia, wanaomzunguka hawawezi kumwambia ukweli kwamba hii itakwenda kuchafua mazingira, na ni kweli, lakini ni kitu kinachojulikana, sio?
Ndio maana.
Kama kinajulikana, tuondoe huu utata utata, kwa sababu leo unaweza ukamchukua Mwigulu ukasema huyu ana integrity ya kutosha. Atakuja mtu ambaye hana hiyo integrity, atatengeneza mazingira ya timu kufungwa, itafungwa. Ndio maana tunataka hivi vitu visiwepo.
Maswali yameisha.
Hatusemi kwa sababu sasa hivi kuna mazingira yametengenezwa. No, watu wanapaswa kuelewa haya mazingira tukiyaacha yaendelee, itatokea siku huko mbele atakuja mtu hana huo uadilifu akatengeneza timu kuachiana kufungwa, itakuwa shida, tutakuwa hakuna mpira tena. Na ndio maana
Maswali yameisha. Maswali.
tunaziseti hizi ili huko mbele isije ikatokea shida.
Akaja akakumbushia na ile issue ya engineer kwenda
Nini?
Maswali hapo.
Asa engineer kwenda kuitembelea Ahli.
kutembelea Ahli. Yaani si ndio anasema anafananisha.
Kwani engineer anamiliki nini Ahli? Hamiliki kitu chochote wala hana nasaba nayo yoyote. Kwa akitembelea kuna shida gani?
Hivi
Yaani unajua vitu vingine unauliza maswali hata hayaeleweki.
kwa mfano kwenye ligi sasa hivi vilabu vingapi ambavyo vinadhaminiwa na GSM?
Hiyo nayo imekuwa ikizungumzwa, sijui viko visita, sijui 7.
Yes. Na Free Coast, Namungo wenyewe, Young
Costi, Namungo,
Yaani hapo GSM maana yake
Africans.
Yanga,
mnamaanisha haya, kwa mfano haya ni GSM tayari.
Haya, yes, haya, yes. Yes, yeah.
Haya ni GSM.
Yeah.
Hakuna namna unaweza kuiondoa.
Kwa hiyo Namungo, Coast, Young Africans,
Na wanainasibisha na Tanzania Prison kwa
Ihefu waingie.
Ihefu.
sababu ya Silent Ocean.
Tanzania Prisons.
Sawa. Kuna nini?
Si ndio?
Ha?
Kuna nini?
Ah.
Nataka tu kujua.
Na msingi wenye hiyo hoja watu hiyo hoja mimi nimeiona mtandaoni.
Labda swali lako ulikuwa linalenga nini?
Ah.
Hiyo hoja watu wanajadili jadili, kila mtu anasema cha kwake, kila anasema. Msingi ni mmoja tu tuliozungumza wakati ule, wakati GSM wamedhamini ligi. Si mnakumbuka GSM wadhamini ligi, si ndio?
Na.
Msingi ulikuwa mmoja tu. Shida kwangu mimi sio kudhamini timu mbili au tatu au ngapi, wala sio shida kwangu mimi. Lakini tayari wewe mdhamini umo kwenye ligi, una timu yako, unajinasibisha nao, this is my team, alafu unadhamini na zingine.
Yaani kwa sababu kama ilivyokuwa kwa Azam. Yaani wao ni broadcasters wanadhamini ligi, vilabu vyote na wenyewe wana timu.
Entity mbili tofauti. Azam TV Na Mzizima unakomiliki ile timu ni tofauti.
Ha?
Kwa hiyo haya na GSM haiwezi kuwa ni tofauti.
Ni kama Super Sport. Sio tofauti kwa sababu wao ndio wanamiliki haya Tanzania.
Sawa, mimi nadhani hilo limekaa sawa
Unajua Super Sport ndio
Hiyo ya Azam na
sawa.
wanamiliki.
Super, hiyo ya Azam ni kama Super Sports na Super Sports United.
Super Sport na Super Sport United.
Sawa, nadhani tulimalize namna hiyo. Si ndivyo?
Nilikuwa nilimuuliza kuhusiana na ukitoka
Kwa hiyo shida ni moja tu kwamba wewe unataka yani Azam TV walikuwa na timu yao pale. Unaona? Wakiwa na timu yao Azam TV ya pale pale ambayo inafanya shughuli pale pale. That's a problem.
Kwa hiyo Azam Sports
Mimi nakupa
Azam FC.
Club.
mfano. Mimi nakupa mfano. Emirates wanadhamini Arsenal, si ndio? Wanadhamini Real Madrid, AC Milan, zote zinacheza Champions League.
AC Milan, Benfica.
Zote zinacheza Champions League. Si ndio? Hakuna shida kwa sababu Emirates waoni sehemu yoyote wakienda wakisema this is our club, tunamsajili huyu, tutafanya hivi, mipango yao iko kwetu, hakuna.
Ni kama Leipzig,
Sawa.
Wanafanya madhamini tu wanaondoka.
kama RB Leipzig.
Kwani Tanzania hii si Kilimanjaro Kavishe si alizipa Simba na Yanga, kulikuwa kuna shida gani?
Simba na Yanga.
Kwa sababu TBL kwani walikuwa wanakwenda kuisaidia, wanaenda walijinasibisha na timu gani?
Yaani
Hakuna.
RB Leipzig, Red Bull Salzburg na
Si ndio?
Wilson, kama
Salzburg Red Bull.
Hawana timu.
unapata mashaka kwenye Azam FC na Azam Media, yani kama kuna sehemu unakwama hivi,
Azam Media.
Hakuna.
unamtazama Jemedari alafu kuna sehemu unakwama.
Hakuna.
Sasa msimsemee, sema mwenyewe Wilson.
Haya. Peaneni.
Kuna sehemu unakwama hivi.
Najibu mimi. Azam ni group of companies.
Ndio.
Kuna a lot of companies ndani ya huo muunganiko. Inayotengeneza Azam FC iko Mzizima pale. Ni tofauti. Azam FC ilianza kabla hata Azam TV. Si unajua Azam TV ilikuja juzi tu?
Yeah.
Basi umeelewa Wilson eh?
Azam TV si unajua imekuja juzi tu?
Umeelewa Wilson kwenye mashaka yako?
Au vimeanza pamoja hivyo vitu? Au imeanza Azam TV ndio ikaja Azam FC?
Mimi nimeelewa Azam FC.
Imeanza Azam FC ikiwepo kwenye group of companies ya Azam ndio imekuja Azam TV.
Lakini haziwezi kutofautishwa.
How?
Kivipi?
Hapo tu nimeingia vizuri.
Yaani kweli Azam FC, Azam Media Group, jamani.
Haziwezi kutofautishwa how?
Yes, ni vitu tofauti.
Yaani kwamba hawana sehemu yoyote ambayo wanakutana.
Tofauti, tofauti. Hata wanaohudumia ni watu tofauti.
Msaada gereji.
Tofauti, unatakiwa vitu ukivijua tu
Find it.
Naombeni mnishushe.
tofauti.
Find it.
Imeongezeka pia Azam Pesa.
Find it.
Na wana jambo linakuja hapo.
Find it.
Jamani,
Ni
Find it.
hebu nishusheni gereji.
kitu tofauti kabisa.
Yaani kwa mifano yote hiyo ya Kilimanjaro na Simba wakati ule,
Tofauti.
Ni msaada garage.
Red Bull Salzburg na RB Leipzig, Emirates na hizo klabu tano za Europe, Super Sports na Super Sports United South Africa.
Tofauti. Anayedhamini ligi na anayeshughulikia Azam ni watu tofauti kabisa.
Kwani DStv
Tukiutazama
Kwani CEO, niwaulize mimi, CEO wa Azam TV ni nani?
Premiership sio ya nini?
Sky Mele, si ndio?
Sky Mele. Nimepata.
Alafu CEO wa Azam, sio Azam FC, kampuni inayomiliki Azam ni Abubakar Bakhresa ambaye ndio CEO wa makampuni yote.
Azam FC.
Ni watu tofauti kabisa.
Bwana, tutoke huko
No.
alafu Yusufu
tuangalie wachezaji wazawa sasa.
Yusufu mkurugenzi wa Azam TV.
Yes, kwa dakika zilizobaki.
hahusiki kwenye timu.
Abdurazak Majid.
Hahusiki, anahusika ni kama nani?
Yusufu hahusiki kwenye timu ya Azam.
Kama nani?
Hiyo mada bwana, hem tuiacheni.
Kama nani? Hebu nitajie ana cheo gani kwenye timu?
Jemedari.
Jemedari umefanya kazi Azam.
Ana cheo gani kwenye timu?
Jemedari umefanya kazi Azam.
Si wewe si unasema
Yusufu hahusiki kwenye Azam FC.
Unaulizwa swali ujibu.
hahusiki, ana cheo gani kwenye timu?
Ndio swali unaulizwa ujibu tu.
Yusufu si juzi tu hapa ametutangazia kwamba Azam inachukua ubingwa kwa usajili anaofanya. Yusufu ameonekana katika sajili za Azam mara ngapi Yusufu?
Sio anasema kuna vitu bwana vinakanganya kiukweli. Yaani ndio maana nasema hii mada hem tuiacheni.
Jeff, Yusufu hahusiki na Azam FC.
Kuna vitu vinakanganya.
Swali ni ulizo ni moja dogo, cheo chake ni nini?
Anahusika.
Hicho sio cheo kiungo, yani kuingiliana tu kama mseme eti watu hawaingiliani hawahusiani. Mbona kama
No,
Yaani Yusufu
mnatupiga mchana kweupe?
labda twendeni taratibu, tutafika. Kuna nafasi rasmi ambacho ndio kitu ambacho Jemedari anakizungumzia, na kuna ile non affiliation. Sawa. Leo hii unasikia kwamba familia ya Glazer inamiliki Man United. Familia ya Glazer ina watoto 6 na hayati baba yao alikuwa member wa familia wa 7 huyo. Kuna watoto pale wanafika Old Trafford hawajui Man United wanavaa rangi gani. Lakini inajulikana kuna watoto wawili, Joel na Avram.
Na Avram.
Hao ndio wana run show. Umeelewa? So unaweza ukamkuta yule dogo mwingine ambaye hata mpira hajui, maskini ya Mungu, ukamhukumu, lakini akakwambia yeye hahusiki, ila anachukua dividend, anachukua malipo kama kawaida na anahusika kwa ile affiliation, japo hana nafasi yoyote rasmi pale katika klabu. Ndio hiyo issue ya nani?
Issue ni nafasi rasmi.
Yeah.
Issue ni hiyo nafasi rasmi.
Sasa unajua kuna issue za kuzungumza nafasi rasmi kwenye structure ya club. Lakini ni vigumu sana mtu kumwambia kwamba eti Yusuf Bakhresa hahusiani na Na Azam FC. Juzi tu hapa wakati wanamsajili yule goalkeeper Mohamed Mustafa.
Ndio.
Sawa? Kwenye page ya Azam pale. Sawa, kuna mashabiki wa Azam walikuja pale waka comment wakasema, bana, kwa usajili huu naona kama tunakwenda tena. Mtu kamtaja kabisa Yusuf Bakhresa.
Bosi ameingia front.
Anasema bosi, kwa usajili huu naona kama tunaenda kutibu eneo muhimu la goalkeeping na kweli tutakuwa kwenye mbio za ubingwa. Yusuf kaja akamjibu yule shabiki, umeelewa? Akamwambia tulia, bado nitashusha vyuma zaidi. Kwenye peji ya Azam akamwambia tulia, bado nitashusha vyuma zaidi.
Sasa
Kwa hiyo pale kwenye page hawezi kuingia tu.
nani
Yeah?
Si amekuwa tag.
Yes.
Unasahau mpaka jina mzee.
Wilson.
Kawa tag.
Mzee wa Jambia.
Kwa hiyo ukiwa tag huwezi kuingia pale.
Wilson. Sasa Wilson.
Kuingia wapi?
Kwenye hiyo page.
Mimi nachokuuliza wewe ni hivi, Yusufu Bakhresa hiyo unazungumza, anaweza kujibu hivyo, anaweza kujibu kwenye kampuni nyingine na nyingine, kwa sababu haya yote makampuni yao. Ukiulizwa Yusuf Bakhresa Azam ni nani, unasemaje?
Sitamani nikasema kwenye structure ya uongozi wa klabu
Hujajibu swali basi.
Hayupo, kwa sababu si akisema, kwa sababu anasema,
huwezi kumuona, lakini
Behind.
anaweza kusema Azam TV, anaweza kusema Azam Ice Cream, anaweza kusema kule Omar Packaging, anaweza kusema sehemu nyingine yoyote kwenye makontena.
Au hapa Mikocheni.
Anasema kwa sababu yeye haya ni makampuni yao.
Kwa hiyo sasa kumbe kama ndo
Oja kuna swali.
Hana
so it's easy.
tunarudi kule kule, kwa hiyo wanahusika.
Yani ukisema kama ni makampuni yako wewe ni rahisi.
akisema Bagamoyo, akisema tukianza kusema bwana production hapa Bagamoyo hapa sukari imekuwa hivi hivi hivi, akasema tutafanya zaidi ya hivi,
Jeme, ndio tunarudi pale
inakuwa
Ndio maana.
pale tunasemaje? Yani hawa watu huwezi kuwaondosha yani moja kwa moja.
ni vitu tofauti na tunachokizungumza.
Lakini hapo umesemaje?